Jamani, hivi ni vituko Uswahilini.
Na Uswahilini kuna vituko kweli kweli.
Na wala hayamaliziki.
Usipokuwa mstahamilivu jamani, utagombana na kila mtu, na usipokuwa mstahamilivu utahama kila mtaa, na ukijikuta umekaa upo katika mtaa upo kimya kabisa, usijihesabu kama upo Uswahilini kabisa.
Mm. We upo upo.
Wenye mitaa ya Uswahilini, Uswahili yetu tunajijua mjini.
Tunajuana.
Tunajuana
Na nyumba zetu tunazijua, maana uswahili wetu unaanza toka ndani ya nyumba.
kabisa. Umeona eh? Hatari.
Mlango wa mbele ukaekewa polo la taka.
Bila kuwemo ndani ya nyumba uswahili haujakamilia. Kwanza unaanza ndani alafu nje, maana kuna mengi.
Uko nje ndo usiseme.
Sasa sisi leo hapa tunazungumza ndani ya nyumba, uswahili uliomo ndani ya nyumba zetu.
Ndio.
Maana kuna uswahili wa nje, ule kanimekewa nini, kanifanyia nini, lakini
Kuna uswahili njiani, nimekutana na mtu fulani kanifanyia hivi.
umeona na uswahili ndani ya daladala humo.
Kuna wa ndani ya nyumba kwenye daladala ndo usiseme. Eh?
Sasa kuna uswahili leo tunakuja kuingia hapa wa ndani ya nyumba zetu.
Mhm.
Ndani ya nyumba zetu nako kuna mengi.
Kuna mambo kweli kweli.
Jamani, wanafamilia huko, wanandoa, kipindi hiki tena tunaambiwa majukumu yamezidi.
Mupo kweli kweli.
Majukumu yamezidi.
Disemba hii.
Baba unamuona tu ameanza kunenepa nani mashavu.
Mashavu kama panyabukwa.
Tajiuliza mume wangu anaanza kunenepa, mbona ananenepa vibaya?
Mbona ananipa uso tu, ana hivi sehemu nyingine.
Jamani, kuna baadhi ya familia tuseme, kuna baadhi ya familia tunawazungumzia wakina baba, sio wote, baadhi yao wakiona majukumu yamekuwa mengi, na hiki ambacho tunakizungumza jamani, huwa tunakishuhudia kwa macho.
Ndio. Baadhi yao. Ndio.
Wakiona kwanza majukumu yanakuwa mengi, mfukoni hakuna kitu na sasa hivi tunajua Disemba hii namalizika inaingia Januari.
Disemba hii mambo mengi. Hasa ukiwa na watoto wanaosoma.
Na mwenyewe kidogo hali haiko vizuri, si tatizo kwa sababu kila mmoja na alivyojaliwa. Leo umepata, kesho umekosa.
Ndio.
Tunachozungumzia hii tabia hii ambayo inafanywa na baadhi ya waume dhidi ya wake zao, kukasirika na kununa, na yani tuseme kama na kususa baadhi ya vitu,
Ndio. Ndio.
Kabisa.
lakini zaidi kununa, kukasirika, kususa. Ukija ukiuliza sababu, hana fedha,
Ndio sababu kubwa.
ndo sababu kubwa.
Hajakerwa na mtoto, na hata kama ukikerwa na mtoto haikupelekei sababu ya kufanya labda uvimbe na kwambia upasuke mashavu na kwambia kama ulikula hamira.
Hajakerwa, mke yuko maridhia. Umeona
Hata ukikerwa na mtoto lazima utamwita, utamkanya. Mke hajakukera jamani, na hataki kukera, una uwezo wa kukaa naye vizuri eh?
Na huyo mke anaijua kama wewe huna kwa wakati ule, yani anajua ile hali halisi, lakini wewe kwa sababu tu umekosa kwa kipindi kile, inakuwa ndani humo umo mtoto asije akasema, asije akaita baba hapo kama
Ndio. Ndio. Imekuwa mtihani.
chapuo, yaani mtoto yule asije akaita baba shikamoo, hebu ondoka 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 ondoka, nasogea huko.
Mm. Asogea huko.
Baba, yani ukitaka ubaya zaidi wapigane tena, mama mama mama.
Oh, ya, naona Sashi amecheka.
Tena kacheka kwa sauti.
Umesikia? Mke asije akasema leo mume wangu utakula nini? Chochote tu. Chochote nikuletee mchanga.
Unachopika chochote mimi nitakula. Uliwahi kusikia mie chakula sili chakula? Mie vyakula vyote mie nakula.
Kwani toka lini? Umesikia?
Kwani kuna vyakula mie vinavyonizuru?
Toka lini? Toka lini nikachagua chakula mimi?
Tangu lini ukaniuliza nakula nini? Si unajipikia tu wewe mwenyewe.
Mwanamke maskini ya Mungu anabakia kujiangalia sasa. Anaangalia haya mambo vipi? Jamani, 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 hizi huwa tunakumbana nazo.
Mhm.
Ni nyakati ngumu kweli kweli.
Changamoto kweli kweli.
Na leo mimi nitamuhitaji Sashi kwenye hapa kwa upekee, kidume pekee kilichomo humu ndani ya Chapuo kwa hivi sasa.
Mhm. Kwa upekee. Atuambia moyoni.
Umeona kwenye
Ndio.
Tuna
TV kwanza?
Eh?
anaona mambo mubashara, mambo lele lele jamani.
Tutawaambia baadaye kinachoendelea, maana na sisi tuna kipati chetu baadaye.
Tutawaambia umeona Lakini jamani, Sashi leo nitamuomba azungumze. Kwa sababu gani yeye awawakilishe walioko nje huko? Kwa sababu gani jamani, hii tabia sisi ndio wanawake, ndio wake kwa majumbani. Kiukweli tukiungana na wale wanawake wengi ambao wanakutana nazo hizi kiukweli zinatuumiza na kutukosesha raha, kwa sababu mimi najua kwamba wewe huna, umeelewa eh?
Changamoto. Sasa kitu gani kinachokupelekea wewe unune?
Yaani mimi najua, na kama huna tafuta namna ya kitu gani tupate. Sasa ile namna ile ya hasira ambazo huwa zinatokea ndani ya kweli, mwanamume akiwa hana pesa tukubali, huwa ile hali hawaikubali,
Ndio.
Kabisa.
ile hali hawakubaliani nayo.
Yaani kikawaida hata wewe Amina, kikawaida unapokuwa huna pesa unakuwa kama una tafrani fulani, ushafahamu eh?
Mwanamume anazidi. Unajua kwa sababu gani?
Lakini sasa ushaangalia hali na hichi kipindi ambacho unajua asilimia kubwa anaangalia vile vipindi ambavyo tunaenda navyo.
Majukumu.
Kwa mfano sasa hivi ni Disemba, tuna watoto wanasoma, na unajua mwaka mpya watoto wanakuwa kila kitu kipya, ndio kawaida yetu ambayo tumejijengea sisi. Mtoto lazima apate fomu, apate mabuku, apate viatu, apate kila kitu. Lazima ukae na mwenzako mupange.
Na Asha pamoja na Amina na Sashi, na ili uishi maisha ya raha hiyo hiyo kwa hali hiyo hiyo ya unyonge.
Ndio
Jamani, tunafahamu Januari inakuwa ina mambo mengi, lakini Januari haiji mpaka imalizike miezi takriban 11.
sana,
Kwa hiyo huku kwenye miezi 11 hii anza kujipanga kidogo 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 kidogo, kwa sababu kama mtoto unamjua huyu ana miaka 3 tayari anaelekea miaka 4 tayari huyu mwakani anaanza kwenda kusoma.
kidogo kidogo.
Kwa hiyo wewe unaanza kujipanga kama vile tunavyojipanga, huyu karibu anaachishwa, huyu sijui anaanza kunyonya, tunamtafutia maziwa yale ya makopo.
Ndio,
Kwa sisi baadhi ya mama ambao hatuishi majumbani tunapanga.
ndio.
Kwa hiyo mambo yote ni mipango. Ukisema hii Januari mpaka ngoo, Januari imeingia, mambo yote, Amina anasubiri nini huku, sijui Hadija anataka nini, sijui Hasani hana nini, mambo hayaendi. Kwa hiyo ili haya mambo yaende vizuri, muyapange kwa pamoja, miezi kwa miezi, kama vile pesa ya upatu.
Halafu ndio,
Tutaachana au ataachana nayo ya mambo ya kunununa ovyo, ya kufanya furaha ya nyumba, hata kama baiti imo tena iwe nyumba haina furaha kwa kutununia nunia ovyo, hayapendezi.
alafu unajua kinachopelekea kwa hivyo ni kitu gani? Asilimia kubwa yani watu hawataki yani ile kupangiwa. Ushafahamu eh? Wanaume baadhi yao ile kupangiwa hawataki, kwa sababu Hadija ndio ushasema hapo, lazima uweke kidogo kidogo. Ile mtu kumwambia weka kidogo kidogo, anaona kama mwisho wa siku utamdhulumu.
Na mwingine anakwambia riski anayo Mungu.
Sasa na ndio maana inapelekea hatua sasa imefika siku ya siku, we pesa huna, maneno hiyo nyumba ya nani, Mama Amina, pesa huna, maarifa huna, yani nuna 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 tu.
Hatari.
Hatari kweli kweli.
Hatari kweli kweli.
Tumsikilize huyu baadaye, Sashi aweze na yeye kuzungumza kwa nini hii hali, kwa nini jamani.
Hichi ni kipindi kibaya sana au kigumu sana kwa baadhi ya wanaume, kwa sababu wanaume wengine tunakuwa tuna tabia ile ya kukwepa majukumu yetu. Hususan nimesema kama kipindi hichi cha Disemba, unakutia familia ya mwanamke inaweza ikaja ikatembea, wanafunzi wale tafrani, basi mume anakuwa anaona familia yote imekuja kutembea, lakini ndo Disemba tutafanyaje? Sasa wanaume bana, tusikimbie majukumu yetu, na pia hii huwa inasababisha pia baadhi ya mke na mume kununiana, kwa sababu kipindi hichi pia ukitoa familia labda kuja kutembea, pia unakutia ni kipindi ambacho kuwa mahitaji yanaongezeka. Utakutia wanafunzi, watoto wale pengine wanataka kukatiwa fomu, ni kipindi hichi hapa, ili wakifungua shule waende na shule na fomu ambazo kuwa ziko safi, pengine mabuku mengine, kwa sababu wanaingia darasa jingine. Sasa unakutia mke anamchukia mume kwa sababu ambazo kuwa hazieleweki, kwa sababu kama hizo zote ni majukumu yake, lakini unamkutia anayakimbia, yanapelekea ugomvi tena kwa mke na mume. Kwa hiyo wanaume, ningewaomba tu tujirekebishe hii tabia, kwa sababu yote ni majukumu yetu.
Tunaelewa kama kukosa ipo, sio kila siku unapata tu, lakini tunachotaka umekosa, umepata, furaha iendelee kwenye ndoa, kwenye familia.
Kabisa.
Wewe baba ukileta makasiriko ndani ya nyumba, mi nitafanyaje?
Alafu unajua Amina, kuna watu wengine
Unaletea makasiriko, mi nitafanyaje Dida?
Bana, kuna baadhi ya maneno hatutaki kuzungumza, lakini inabidi tuseme, maana hii Januari ina yake, lakini kuna baadhi ya waume zetu au wanaume wanapenda kununa karibu na sikukuu.
ndio
Ndio.
Maana utasikia wanawake mnashengesha, jamani, shengesha au yale mambo mahitaji.
mbali, yani kuna vipindi vingi, kuna hichi cha kuelekea Januari, kuelekea Ramadhani.
Wana vipindi vyao
Pia watu wananuna, wanajua Ramadhani lazima ujipange, ehe,
na sikukuu.
Na sikukuu yake
na sikukuu tena, si mfunguo mosi, si mfunguo tatu.
mfungo tatu.
Bado moja hujaipataja. Una shughuli, una mtoto wa dada yako au una mtoto wa kaka yako, kwa akisikia tu kwamba una shughuli ndani ya familia,
Ndio
Tayari pepo
wao wenyewe wanasaidia kupanga.
kabisa.
Mashallah umepata vyombo vingi mko.
Hiki mke wangu tuweke hapa
Wanasikia hiki tukiweke hapa, hiki tukiweke, haulizi vimetoka wapi.
itapendeza.
haulizi kabisa.
Sasa siku leo anahitaji yule mke sasa na yeye kurejesha kupeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Hapo sasa aanze kuzungumza kwa huyo mwenza wake.
Huishi mashughuli kila siku unachangia wewe, pesa zako zote hatujui unafanyia nini. Humu ndani hatuna baraka, mashughuli mashughuli, na wewe umefanyiwa
Ikifika siku ya sikukuu ndo utasikia, kwani zile za mwaka juzi zile ndo hebu zifuefue. Jamani.
mwaka juzi tena
Ikifika kipindi karibia sikukuu kwenye masuala ya chakula anaanza kununa. Ikikaribia hii Disemba sasa hivi ndo sio, sasa hivi ndo amenuna kabisa. Hivi ndo yani hivi tunavyozungumza wameshanuna.
wamenuna, yani kama walokula hamira.
Kwanza tena wakiona tena ndo tunakuja huko kutembea, manake hawa tena tunawafanyaje? Mnawafanyaje vipi? Kwani na wewe si ulikuwa unaenda? Wewe ulipokuwa mdogo si ulikuwa unaenda?
Kabisa.
Sasa zamu yako, kwani wewe ulipokuwa unaenda si ulikuwa kuna watu?
Ehe.
Si wanakuhudumia?
Kwani na watoto wako sio hivyo, hata na watoto wake anakuwa anaenda sehemu, na hiyo sehemu alikuwa anaenda wapo watoto tele, mbona hapeleki na polo la mchele?
Na wao tena saa hizi eti utasikia, umesikia saa hizi utasikia kwani kule kwa bibi yao wataenda lini? Hao bibi sasa hivi ndo waje huku. Hao walioko huko ndo waje huku.
Zamu kwa zamu
Zamu yenu sasa unaanza ile kuvimba. Ama wao tunaleta shangesha, hakuna ushangesha. Huna pesa, lete tukuone vile vile huna pesa kwamba tunajua tunafanyaje, lakini ukiwa huna pesa mkali, watoto ndani ya nyumba wanakunutwa vibao, hata makosa hawayajui. Hebu kaa wewe inakuwa tena asija akakamata remote ya bite huyo.
inafikia hatua sasa.
Lakini na nyinyi
Tumpe nafasi Sashe, eh?
mkiwa hamna pesa mnafanya vipi?
Nini? Sisi tukiwa hatuna pesa?
Nyinyi hapo mkiomba pesa mkiwa mjapewa mnakuwa vipi?
Tunakuwa tui, si tutapewa
Sisi hebu sikiliza. Sisi tunajua mtatupa, mkitaka msitake mtatupa.
Si tunaahidiwa bwana,
Na nyinyi
Nyinyi ndio mnanuna zaidi.
nitakupa kesho, japo kesho inakuwa haifiki.
sikiliza. Sisi wanawake kawaida yetu kupewa.
kabisa.
Umeelewa eh? Sisi kawaida yetu tupewe. Sasa shida inakuja nyinyi sasa. Kawaida yenu kuyahendo yale majukumu, kuyavaa, haya ni majukumu yangu. Sashi, haya ni majukumu yangu.
Sasa.
Sikiliza, hebu taratibu. Haya ni majukumu. Sisi tunataka tujue kwa nini mnanuna.
Mnanuna, tunatafuta mwarobaini hapa.
Basi
Tunatafuta mwaribu. Kwa nini mnanuna?
kwa nini wewe Sashi huna pesa unashindwa
Hiyo ni kawaida.
Kikawaida nini?
kuniambia Asha, mimi sina pesa sasa hivi?
Hiyo ni kawaida ya binadamu yoyote ambaye amezoea kukamata pesa au amezoea kukamata kitu chochote kile ambacho kila siku anakipata, siku akikikosa na kwa haipo sawa.
Sasa sikiliza.
Msinune.
Twende taratibu. Sisi tunataka msinune. Kwa sababu mimi Sashi ukiniambia mimi naelewa huyu hana. Sasa wewe lete mwafaka, tunafanyaje? Sio tena ndani makasiriko, unakwambia ili mradi mtu wakati mwingine mpaka wanahama mpaka vyumba. Kama kuna chumba cha wageni tena ndio huko, sitaki zogo, sitaki zogo. Jamani,
Nimechoka, nataka nitulie. Utulie nini we?
Sasa na mimi nasema,
Mtu utulia peke yake.
mtu tulia peke yake wewe.
na mimi nasema kitu kimoja. Unasikia? Na mimi nasema kitu kimoja.
Hatari.
Automatic. Hakuna mwanamme ambaye ana hasira au ana kila kati yuko yumoto kwa mwanamke ambaye yuko chini yani.
Hapana bwana.
Lakini sasa wewe mimi sina, lakini wewe nikiingia nikitoka kwa hiyo kikijoro vipi?
Hamna bwana. Hapana, wengine wewe tunabembeleza vomo.
Lazima nitanuna. Ukibembeleza sasa, kama umenibembeleza nimenuna, basi mimi nitakuwa chizi.
Ndio na umo watu wanabembelezwa.
Shaelewa sasa.
Wanabembelezwa na wakati hawana pesa mfukoni wao bado mnuno uko pale pale.
Na hakuna kitu kigumu kwamba mtu hujamuelewa. Ukimuelewa angalau. Lakini zile siku za mwanzo ambazo hujamuelewa, unaumiza kichwa, unajiuliza kwani nimemfanya, mpaka unajishuku hivyo.
Tena au alafu
Maanake mtu anatoka nje huko akija ndani, nje akikuwepo nje furaha, nakwambia akija ndani tu kanuna.
na
Kwa nini usikae na mwenzako umwambie, unajua ukweli umweka mtu huru?
kabisa.
Sema mpaka sasa hivi mimi sina pesa na hichi kipindi tulokuwa nacho ni kipindi kibaya.
Alafu jamani, sisi wanawake waelewa.
Waelewa.
Yaani ukimkuta labda tena huyo yeye ameupa huyo, lakini mwanamke yoyote muelewa.
Sana.
Na hasa tukiwa kwenye familia, kwenye ndoa, tukijua mwenzetu hana, tunakaa pamoja, jamani tunafanyaje? Lakini tatizo lenu huwa hamtaki ushauri. Mkishaona hamna pesa hamtaki ushauri. Na wengine sasa ndo pale unapopigwa transfer.
Basi.
Wanapiga transfer ndani ya nyumba, sio hospitali tu. Unapigwa subiri, unapigwa transfer dida, unaambiwa itabidi uchukue watoto uende nyumbani, maana yake
Hatari.
Hebu kapumzike.
hebu kapumzike.
Kwani nimechoka?
Wewe unanipa transfer niende nyumbani, kwani nimechoka?
Nimechoka.
Hebu tupambane huko nyumbani, unajua kwamba kuna kitu au hakuna.
Ndo hapo sasa.
Tupambane hapa.
Na mimi nasema hivi, wanaume wote ni waelewa na wakarimu kabisa.
Tunakujueni. Tunakujueni, lakini ukarimu wa kweli
Tena tunapenda ukarimu wenu.
Endapo
Na
ni mzuri sana.
wakiwa hawasumbuliwi na wanawake zao.
wakarimu kweli nyie. Wakarimu kweli kweli nyie, sijapata kuona.
Kwa hiyo msiwe mnatusumbua tukiwa hatuna. Ukiingia hiyo kijora vipi, ukitoka hiyo kijora vipi?
Na nyie msinune.
Tutanuna kwa sababu mnatusumbua.
Mwanamme anuni. Jamani, tupigie simu kupitia simu 0778365656. Jamani, kuna watu washanuna huko. Sasa hivi tunavyozungumza washanuna.
Na kuna mwingine, hebu redio ifunge. Usifunge mama, usifunge redio. Endeleeni kwa pamoja mtusikilize.
Sikilizeni kwa pamoja.
Tunatafuta mwafaka.
Inawezekana kuna wengine wanasikia wapo na waume zao pembeni wanapiga vigelegele kimoyomoyo, lakini Amina Asha Hadija, umetukosha leo kama nimekutumeni.
Lakini hapo baba kishainuka. Umesikia? Hapo baba kishainuka.
Zamani gani?
Hebu
Manake kila kitu anajulikana, anajua kama anazungumzwa yeye.
Jamani, leo kina baba zamu yenu mnanuna. Halo. Halo. Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi za studio.
Nzuri, za kwako?
Tunashukuru, za kwenu.
Alhamdulillah. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mama yake hapo kutokea kwa Rara.
Haya, kutokea kwa Rara huko Mama Ahlam, hebu tuzungumze kwa pamoja.
Yaani leo umetugusa ndipo leo.
Asante, chapuo.
Chapuo.
Ehe.
Lazima ajinyonge leo, wameambiwa ukweli wao.
Kabisa wananuna.
Yaani hao wananuna, wanavimba, utafikiria sijui wamefanya kitu gani. Na sometimes si kwamba wala hawana pesa, ni hulka tu kama hivyo.
Na mtajiuliza inakuwaje?
Yaani wajirekebishe, wanatutesa roho.
Na kuna vipindi vyao.
Yaani wanakuja ndani watoto wakiwaona tuseme hapo wanaangalia baiti shoga nyumbani, watoto wanajificha. Wajirekebishe, hizo tabia si nzuri.
Asante.
Wakubali wakatae tabia wanazo.
Wanazo.
Na nyinyi msusumbue.
Sashi anasema
Asante.
Muache kutusumbua.
kimoyomoyo baadhi yao.
Tabia jamani, wanazo. Wanazo hivyo. Halo.
Halo.
Oh, habari.
Wema.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima. Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko zangu kuoni hapa.
Uko zako fuoni? Haya, tuambie ya kwenu haya leo.
Karibu.
Ya kweli ya kwetu leo. Mwanasida, mmekula nini leo? Mmeamua kutuambia ukweli?
Ah, tushachoka mnatununia bwana.
Hapana, kwamba tunakununieni.
Ah, kwa nini? Kwa nini mnafanya hivyo baadhi yenu? Kwa nini?
Baadhi yao walikuwa hawajielewi.
Ehe. Eh. Ah.
Lakini kwa anayejielewa wakati anajua na majukumu lazima ajipange mapema.
Hebu wape somo, wape somo. Mwanamme hanuni.
Kwa anayejielewa lazima ajipange mapema, anajua wajibu wake ni kitu gani wakati yeye ana watoto.
Ndiyo, sawa sawa.
Lakini huwezi kuwa na uelewa kwamba wewe ni mtu wa kwenda tu kula, kulala, kuamka, kutoka, kuingia, huwezi kuelewa majukumu yako.
Kweli.
Salamu alaykum.
Alaikum salam, asante.
Alaikum salam.
Jamani, mnaambiwa mjielewe.
Watu wamefurahi hapo.
Halo. Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Mama wawili kutoka Donge.
Kutoka Donge. Nani?
Mama wawili.
Mama wawili kutokea Donge. Haya, naambie jamani, minuno hiyo.
Ya hizo wanaume wanazo, tena wanazo hasa mtu ukimwambia bora nioe mie, bora nioe mie, lakini ananuna hata pesa anayo.
Pole.
Wabadilike wanaume wasifanye hivyo.
Sawa sawa, asante.
Haya poa.
Haya, asante jamani. Tena wakati mwingine ni vitu vya kawaida tu, unaombwa chumvi unaanza kununa.
Kabisa.
Kweli.
Kila siku chumvi hiyo. Jamani, we kama unaona kila siku, hebu kwa sababu hata maneno ni yale yale, lakini hebu yalete taratibu. Muulize, hivi mke wangu ile chumvi si nimenunua jana tu ndio imemaliza?
Ndio imemaliza.
Lakini tena pale ndo hasira, hiyo chumvi kila siku.
Kwani wewe mbona unakula kila siku?
Kisa ameombwa chumvi.
Na hununi kila siku unakula na usiposhiba unasema uongezwe?
Hatari. Halo.
Daktari hapa.
Daktari Asno.
Daktari watibu.
Dr. Asnu mwenyewe.
Hebu tuwatibu kwa pamoja baadhi yao hawa watu.
Sasa hiyo inakuwa ni tabia. Hiyo ni tabia ya mtu.
Na inakuwaje? Hivi kweli mkiwa hamna pesa lazima mnune?
Hiyo ni tabia nani
Amina.
mtoto nani Amina mchezo.
Amina.
Hiyo ni tabia ya mtu. Kwa sababu ya kuwa umekosa hela na mnaishi kwa amani pale nyumbani ukanuna.
Ndio.
Hapana, mwanamke kuwa huna pesa anakuelewa.
Kabisa.
Tena mbona sie tuko tu hii?
Daktari asante.
Na kama mwanamke huyu ana busara na ana mapenzi na wewe na ana huruma, basi subira atakuwa nayo. Na
Kabisa kabisa.
Kabisa.
vile vile anaweza kukupa yeye cha mama yake alomwekea.
Daktari uko wapi daktari?
Kweli.
Daktari unanidai.
Kunywa soda nitalipa.
Cha mama yake kabisa. Akakupa mwanamke, bwana mwangu, hapa pana akiba ya mama. Sasa kutokana na huyu mwanafunzi na mtoto wetu huyu, na siku zinabakia kama wiki mbili tu, hebu azima hizi pesa mwangu. Sikupa kwa kukupa kwa sababu si haki yangu, lakini kuazima hichi cha mama
Ndio. Kabisa.
kimeletwa hapa kwenye shamba, lakini kutokana wacha tutumie kwanza hichi. Sasa wakati nyie mtaishi kimapenzi nyumbani pale na subira, mtakuwa nayo, kwa sababu binadamu hatujakamilika na mtoaji Mungu.
Ndio. Ndio.
Mtoaji ni Mungu. Kuna kupata na kuna kukosa.
Kabisa kabisa.
Na hasa sie wenye kazi hiyo ya jua kali store ndio kabisa.
Ndio.
Watu wa jua kali store wanajitumainia kina sisi.
Ndio.
Sasa unaweza ukakosa kweli binadamu wake wewe. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kawaida. Mungu atustiri na hao wana tabia kama hizo, Mwenyezi Mungu ajalie waache.
Amina.
Amina, amina. Asante daktari.
Haya, kazi njema.
Asante. Jamani, daktari yuko wapi huyu?
Mhm.
Mwera Pongwe.
Sio mbali Mwera Pongwe.
So hapo tu so mbali kabisa.
Tutaenda. Na naamini leo tutampiga ofa. Amewanyosha kidogo.
Apewe maua yake
Mwanamke muelewa anakuelewa.
Sana.
Na sisi ni waelewa, ni wepesi kukueleweni jamani.
kabisa.
Tunatoa vya mvunguni.
Kubwa utuambie tu, yani kinachosumbua wengi hii nuna nuna hii.
Nawaambia haya.
Hii nuna nuna hii.
Sasa kama unanuna unakasirika hivi, nitatoa kweli, nitakikopesha cha bi mkubwa?
Unazidi kukikokomeza huko kiliko.
Lakini
Na hapo ushanuna, utakipata kile ambacho wewe unakitaka.
Unakasirika tu utapata.
Ukinuna ndo solution ya kila kitu, ya matatizo kumaliza.
Acheni kununa, acheni kununa na sie tuwape vilivyo ndani ya mvungu.
kiuhalisia kilivyo nature, yani mwanaume sio mtu wa kununa, hatakiwi kununa.
Kwa hiyo mnakasirika inakuwa.
Sasa ndo anawaambia hao wanonuna.
Ndo yani ukiwa unanuna sasa unakuwa ndo tabia ambayo sio nzuri.
Okay.
Unafahamu eh?
Mambo unakuwa ushaharibu.
Haifai.
Kwa sababu haya mambo nakuwa ni ya mwanamke ndo atakiwa anune.
Kabisa, kwa sababu kama tunatikisa kibiriti hivi tunaringaringa hivi.
Japo vibiriti wenyewe vina njiti.
Sasa
Siku hizi havitikisi.
Siku hizi si vya gesi. Ukikitikisa kimeripuka.
Siku hizi hakuna kibiriti cha kutikisa. Ukitikisa tu anakuambia si
Kimeripuka.
Hamna, yani siku hizi kutikisha vibiriti, maanake vya njiti vimekuwa vichache kweli kweli.
unamtikisa. Siku hizi hamna kutikisa. Dida ishakwambia unatikisa kibiriti anakulipua pale pale.
Kinawaka, kinawaka siku hizi vya gesi.
Basi kwisha habari.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Kwanza ongereni na kuahidini siku ya Jumatatu pengine kwa maajabu magazeti nzima ya maji ya sopu.
Jumatatu hiyo.
Jumatatu tukijaliwa.
Tunakuja inshallah.
Haya.
Obama huyo.
Tukija rais mwingine Obama Hamza Kongo kutoka pande zangu za Kisauni Japonia.
Asante Obama, Jumatatu tuna na wewe, asante.
Na nidai. Jumatatu panapo majaliwa inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala nitaleta katuni ya maji hapo.
Asante.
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 Asante, tupoze koo.
Wanaume hao wapo na tupo.
Asante, nashukuru.
Yaani jambo si jambo, mtu unanuna unavimba. Hata mwingine anakuwa anavimba na kwa si vizuri. Jamani, wanaume wenzangu, tujitahidi mahaba, msinune. Mambo hayo mwanamke ndio ananuna, sio mwanamume.
Tena.
Kabisa.
Kuna vitu ambavyo unafanyisha mwanamke anafurahi na kufurahisha.
Ndio.
Wewe mtu kutwa nzima mkeo pengine mtumia hata message, sasa kumtumia hata message.
Umeona eh?
Unatuma message, niko busy, niko busy baba, nitakuja baadaye.
Unapigiwa mkali.
Obama.
Na
Obama oh.
hapa sasa wanaume sasa tukipanda kimada cha nje tena ndio unasahau kabisa huko. Kwa naambia jamani, wanaume wenzangu, tujitahidini.
Asante.
Vile vile mtu mkeo ukienda saluni anakwambia leo rudi mapema, ndio unamchelewesha hata.
Hatari.
Unanunua gari umpeleke safari zake. Muda wote uko bize, muda wote uko bize. Kwa mabacheze kama hayo. Hapo hapo.
Hatari Obama.
Kuna watu wanaika ndege tahamaki na mabata wanayabomoa.
Hapo utakapotuletea sisi maji. Na mimi ninakupa cha kwangu, unanidai.
Asante sana, asante sana.
Unanidai, umewanyosha.
Inshallah.
Asante.
Asante.
Alafu sasa
Haya, sijali.
Haya, asante.
sifa ya kununa, unapokuwa umenuna lazima kuna baadhi ya tabia nyingine zitajitokeza.
Umemsikia?
Kwanza utajitenga. Utakuwa
Si ndio pale tulioizungumza? Nataka nitulie.
utake habari na mtu.
Taki hata kelele.
Alafu unakuwa na hasira.
Utulie, utulie nini peke yako?
Ndio hiyo kapita mtoto kamwaga maji bahati mbaya.
Watoto mwisho wanaogopa ujue. Wakimsikia tu baba, wakijua tu
Wakimuona kwa mbali yule anatokeza watoto mbio.
kama wapo wanaangalia king'amuzi chao cha baiti yao chumbani.
Alafu watoto wana tabia ya kutusoma.
Ndio.
Kabisa.
Unapofungua mlango tu anajua leo umekuja na reaction gani.
Anakujua kama leo.
Obama amenyosha. Obama anakwambia hao wanununa nuna. Mtu unamtumia message, pole mume wangu kwa kazi, anakujibu poa, niko busy.
Kwani hiyo poa niko bize si pia umepata K. K ile O P.
K. Jamani.
Aya, hatari.
Jamani, jamani. Uwe mtu ameandika mstari mzima. Kwa pengine mistari miwili anakuwekea K tu. Cha.
Chakula tayari pi.
P. Mwangu nikuwekee chakula gani?
Wala ukiwatafiti kwa undani hao, iko siku yao nitakuja toa baadhi ya habari zao. Habari zao tunazo.
Na tunatamba nazo.
Ndo hapo unaambiwa wengine wamenunua usafiri bibi hajui.
Kabisa.
Na wamenunua usafiri kwa pengine hujawahi kupanda hata siku moja.
Yaani Amina, hao ukiwakuta
We kila ukitaka shida yako si upelekwe wapi, niko busy.
hana muda, ukija kuwapata kwenye
Sina nafasi.
Kabisa.
muda wao hao, anaandika ukarara message kama hii iPad.
Jamani pole we.
Kama barua.
Utajiuliza hii ni document kazini au hii anamtumia.
Ya nani? Yaani kama hii Kama hii iPad yetu hapa tunaotumia.
Au historia ya mtu.
Yote hii ni message ya mtu anaforwardiwa. Lakini wewe ukiandika wewe KOP tumemaliza.
Ukihoji kitu na mbwa koma.
Mama.
Chapuo.
Hatari kweli kweli. Unaweza ukanyanyua simu kwa mahaba na mawada, unampigia mtu simu. Halo mme wangu, hebu kata kidogo na niko busy. Kata
Pozi zote zinaisha Amina.
Hebu kata kidogo kila
Baadaye.
Yuko kwenye kikao.
Baadaye.
Yuko kwenye kikao.
Yaani ile anapokea simu.
Poa.
Hatari.
Halo. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Alhamdulillah, kwa jina naitwa Karimaji, nikiwa katika daladala, mimi ni dereva daladala.
Asante dereva, asante.
Karibu.
Asante sana, nakufuatilieni sana, mada yenu ni nzuri sana, kipindi chenu ni kizuri.
Asante.
Asante.
Lakini hapo sasa maki ncheke
Cheka. Tutakusaidia kwanza. Tucheke wote.
Anajiuliza atasema atajisema.
Yao yamezidi kwa kwetu sisi madereva.
Poleni.
Asante kwa sababu unajua sisi kwa wakati tunatoka alfajiri makwetu, tunakuja kwenye makazini huku. Mke wangu mimi nakwenda kazini. Haya, ukirudi niletee hichi. Mapema tu. Alfajiri jamani, kweli kushanitabiri kama nitarudi na pesa au
Mungu atajalia. Kila nia, kila jambo na nia.
Kila jambo na nia, lakini alhamdulillah kama hayo mnayoyasema nyinyi kwamba mume wangu inshallah nenda kazini salama usalimini, Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye majukumu yako.
Ndio.
Baada inshallah ndio riziki yako. Ama unatoka unajigamba, nimeambiwa na maneno mazuri na mke wangu.
Tena unapata nguvu ya kuchuma.
Yaani hata kama nilikuwa na uvivu wa kazi, basi nitakuwa na hamu ya kazi.
Tena
Utajitahidi.
Lakini wengine ndo kama hivyo. Alafu sasa si madereva au sisi wanaume tuseme. Kama ulichokisema, labda unaambiwa mume wangu, ehe, vipi uko kazini? Niko pabaya, subiri kidogo kwanza. Lakini ukiambiwa na mchepuko vipi?
Asante.
Freshi, wema lakini.
Unatuma hiyo message ukarara mzima.
Tena mazingira ni hayo hayo.
Tena manake unalaza mpaka shingo wakati unaendesha gari.
Nashuka jani unanipeleka mharitani.
Unawapitisha watu.
Kiukweli ni kwamba tubadilike wanaume.
Kabisa kabisa.
Tuna tabia hiyo, hatubadiliki.
Ndio.
Japokuwa sio wote ambao tunafanya hiyo tabia, lakini asilimia kubwa wanayo hiyo tabia. Kwanza mazungumzo mazuri na mwenza wao hawana.
Kweli kweli.
Na ni kitu ambacho hakipendezi hata kipindi.
Sawa sawa.
Kwa sababu umemchukua mtoto wa watu kwa ajili umlee katika mazingira aliyokuwa bora, alafu leo unatumiwa message kama hivyo, mume wangu umeshindaje? Niko poa, subiri kidogo kwanza.
Ndio subirio mpaka saa 4 ya usiku.
Nakwambia mpaka unaingia ndani tena.
Kwa heri.
Haya, asante.
Yaani hiyo subiri mpaka unaingia ndani, unawekwa katika huduma ya kusubiri.
Jamani, mimi ninachopenda kwamba wenyewe wamezungumza.
Sashi kafahamu?
Sashi amefahamu.
Aelewa.
Ameelewa kabisa.
Mimi nilikuwa najitahidi kuwatetea lakini naona nimeshindwa.
Yaani ngoma haiteteleki, Sash.
Ngoma
haiteteleki, ngoma nzito. Kwa sababu hii hali tunaiona, na kweli kama alivyozungumza huyu dereva, unawakuta madereva baadhi yao unajua kabisa kwamba huyu hazungumzi na mama watoto nyumbani. Hiyo simu akipinda huku na yeye shingo imepinda, akilala huku na yeye shingo yani unaona anazungumza mpaka wakati mwingine yule conductor utamsikia, baba acha mambo yako hayo, unawapitisha watu. Wakati mwingine anampa lawama conductor, Unafeli.
Unafeli.
Tena yeye yule Sasa umesikia?
Mambo unayaharibu.
Ole wake yule conductor ajue kwamba dereva anazungumza na yupi, kwa sababu si wanajuana.
Eh, mtu na bosi wake.
Tena utasikia vipi? Hebu achana naye yule anakushughulisha nini wewe? Achana naye yule anakushughulisha nini? Hebu twende huko.
Hatari, hatari.
Kwa sababu ameshajua anazungumza na mtu mwingine, sio yule mama watoto.
Nani?
Ah, mama watoto dakika moja tu shamaliza eti.
Na wewe mama, sikiliza.
Dakika moja nyingi.
Mama watoto ile kapiga tu.
Papa
Hajui hata ataambiwa kwamba kumetokea ajali, hajui kama labda huko kuna dharura fulani, yeye akipokea tu, nipo kazini, hebu baadaye, nipo pabaya.
nipo pabaya.
Nipigie.
Nipo pabaya.
Ma DJ sasa.
Inakaa.
Ngwa.
Ma DJ napiga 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 sasa hivi.
Asante.
Chapuo.
Asante.
Lakini huyo huyo DJ apigiwe na mwingine huyo wa pembeni huyo.
Ah, anaweka playlist, unamuona, ushawahi kumwona DJ akanyororeka?
Anaweka play. DJ ananyorereka.
Kaweka playlist.
Ameweka huko anasema, niambie. Kwa hiyo utakuja hapa.
Vipi?
Tamani nikuone hapa.
Niko sehemu fulani hivi.
Nakusubiri, nakusubiri.
Hebu sasa wasikia nakuwekea vitu vyako hapa.
Nakusubiri wewe tu.
Naona leo mmemkusudie.
Umesikia DJ anakuambia, sijakuona, nishaanza kupanda mzuka hapa. Tuangalie ujumbe mfupi Dida.
Hatari.
Haya, nikiangalia ujumbe mfupi huyo hapa anasema asalamu alaikum, anaitwa Mama Yu, yupo Fumba. Kweli wanaume wanapenda kununa, hata ukimwambia baya lake ndo anazidi kununa zaidi.
Tena hapo usitie baya hivyo. Dida huyo tumwambie hapo tena usije ukatia baya, manake zuri ni baya.
Yaani wewe unyamaze tu, unyamaze tu.
Sikwambii kwamba hilo baya litakuwaje.
Haya, huyu hapa mwingine anasema hamjambo, anachapua mada leo kuntu imefika ndipo, asante. Mwingine huyu hapa anasema hii tabia ni baadhi ya tabia ya watu wengi, tunajitahidi na tunaenda sambamba na wake zetu. Ni Juma Ramadhan Juma kutokea kule Kitogani Michenzani.
Mashallah huyo.
Mwingine huyu hapa anasema aya, kweli dada zangu, mimi mwenyewe mume wangu jana tu namuuliza kanuna haeleweki, lakini mimi namfahamu na nshawatafutia kila kitu watoto wangu, maana sishindani na mtu hata siku moja. Ni Dayu akitokea kule Bungi. Hicho ndo kinachohitajika dada yangu.
Basi.
Wengine huyu hapa anasema asalamu alaikum, mada ya leo nimecheka mpaka mbavu zinaniuma, pole sana.
Pole.
Lakini mwingine huyu hapa anasema habari yenu hapo mjengoni, baadhi ya wengine ni mazoea jamani, mazoea ya nini tena kununa nuna ovyo.
Hatujambo.
Huyu hapa anasema hongereni wanachapuo, wamechangamka, tuko pamoja mwanzo hadi mwisho. Ni Damwaju au Mama Amar kutoka kule Dunga Kiembeni.
Asante.
Meseji ni nyingi, lakini hakutuambia ni nani wala wako wapi. Kubwa ni kuipongeza hii mada, akisema mada imefika ndipo.
Hatari kweli kweli. Kwa wale ambao wananuna, mwisho wa siku utakuja kuona tu anatuma message. Na nyie hivyo hivyo mnazo hizo tabia mnanuna.
Tunazisubiria
Yuko mwenzetu mmoja Ikram anasema na sisi tuna tabia hizo. Sasa ujue mtu akisukuma hivyo, ujue za kununa
Tabia zipi?
za kununa.
nuna.
Kwa hiyo tena sisi tukinuna nusu, wao wananuna kilo nzima, mazima mazima.
Na anune na kwani wewe Ikram unamwonaje?
Wanashindana ushindani.
Dida, wewe Ikram unamwonaje?
Ikram, sitaki kusema ndugu yangu.
Na mimi na mchezo. Naomba nipandishie kidogo hapo. Kuna kitu nataka nifanye kidogo.
Alet.
Unakuwa nuna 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 nuna.
Jamani, jamani, unanuna nini ndugu yangu?
Pesa una, yani kila kitu una,
Haya,
Mbaya.
utabaki kununa nuna tu.
Mama Nabi, asante kutokea Machui, anaambia jamani, mimi jana tu nimemwomba mume wangu pesa, ametoka amenuna.
Amenuna.
Ndo ushapewa Mama Nabi kutoka Machui.
Ndo achukue aseme asante.
Haya, Mary kutoka Kiwengwa anasema habari zenu CHAPUO, pasheni hao wajirekebishe. Da, hatari jamani, haya mambo watu wabadilike kiukweli.
Badilikeni jamani, baadhi yenu badilikeni.
Hebu tuambie huna pesa lakini usinune. Wengine tunahitaji pesa na tabasamu. Sasa tumekosa pesa,
Umeona?
Tabasamu tupate.
tunapenda tabasamu, tunapata upendo, tunapata
Ndio maneno mazuri.
Kabisa.
utulivu kwenye nyumba. Sasa ukitukosesha yote ndo tunaona hapa sasa hapa
Ndio.
Sisi
akaliki
Inakuwaje?
masikini, utajiri wetu furaha yenu jamani, ndio ambayo
kabisa.
Basi.
tunaihitaji. Hata kakaangu kipenzi Muhammad bin Usi bin Yahya anajua hilo, anatutegea sikio. Anasema jamani, sio tabia nzuri. Asante sana kipenzi kwa kulijua hilo. Yeye anakuambia hawezi kununa bwana. Mwanamume unanunaje?
Zifuatazo ni habari kwa ufupi.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Suleiman Masudi Makame amesema serikali imeridhishwa na juhudi zinazofanywa ndani ya idara maalum za SMZ katika sekta ya ujenzi zinazosaidia kupunguza gharama za ujenzi. Akizungumza baada ya uwekaji wa jiwe la msingi kwenye nyumba 9 za maofisa na wapiganaji wa chuo cha mafunzo kambi ya Hanyegwa Mchana, ikiwa ni shamra shamra za miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema ujenzi wa nyumba hizo utaongeza ufanisi wa kazi kwa maafisa na wapiganaji wa chuo hicho. Kamishna idara ya utamaduni Zanzibar Dr. Omar Mohamed Salum amewataka wazazi kudumisha utamaduni wa Mzanzibari kwa kuwalea watoto katika maadili na hulka ya Kizanzibari. Akizungumza katika ufungaji wa tamasha la 30 la utamaduni wa Mzanzibari huko skuli ya Ghana Kiboje, amesema kumekuwa na mporomoko wa maadili kwa vijana wengi kutokana na kuacha mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari. Na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Anna Athanas Paul amesema ujenzi wa barabara unaoendelea ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya maendeleo 2050 ikiwa na lengo la kuhakikisha barabara zote zinakuwa za lami mjini na vijijini. Akifungua barabara ya Mwakaje Selem Mbuzini ikiwa ni shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema barabara hizo zitarahisisha huduma za usafiri wa bidhaa, mazao na kuwasaidia wanafunzi kufika mapema skuli. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Sisi bado tupo na tutaendelea kuwepo hadi pale saa 6 kamili za mchana, tukiwa tupo kwenye saa ya pili hivi sasa. Tumetoka kwenye saa ya kwanza, sasa tunaingia saa ya pili kuweza kukamilisha, lakini huu ni muda na wakati umetaradadi wa kumpisha mwenye mashine yake anayeambiwa pole vidole vyake, pole kwa sauti yako, umetoa sauti ya juu hapo, taratibu.
Ndio. Pole.
Sasa hivi mambo ya pole wa kuchangia mada.
Yani hapa Amina nimesema hizo pole yani tutakuwa kipindi kizima pole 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 pole.
Pole kwa kuchangia mada sasa hivi, na ndio maana nilimuona yuko busy na simu yake, kumbe ilikuwa usichangie
Nakwambia.
Ndo yani nimechangia
Basi naomba razimie, kwa sababu mimi leo ndio nilokuambia leo useme tena, useme sana kwa sababu mada inawahusu. Lakini nitamwambia wifi yangu, jamani, wifi yangu nswame taratibu.
Kumradhi, kumradhi.
Kwa hiyo sasa hii ilivyo hii kweli ipikali itakuwaje? Manake ndo sisi tunataka mdadi, na huku ukiwa unatumia nguvu itabidi
kwa hiyo inabidi
Ataambua vipi unajua? Pole kwa kuumiza kichwa kwa kutafuta watu wa kuwashindanisha.
Chapuo.
Chapuo jamani, bwana dereva yule aliyetupigia simu anahitaji pole. Hebu tuma message jamani, mtumie message huyo, mwambie pole mme wangu, hiyo kazi si masihara jamani.
Kabisa.
Kazi ya panda shuka si masihara.
Unabishana na watu ambao wajui wametoka na stress gani, pengine na wao ni miongoni mwa hao ambao hawajapoa pole.
Huwajui ambao hawajapewa pole, wana hasira. Wengine ndio hao ambao wamenuna, wameingia kwenye gari.
Wamenuna nuna nuna.
Alafu unampitisha anakwambia nishushe kidarajani, unamshusha kigorofani wewe.
Kuna na meseji nyingine kunaambiwa nipo kazini vo, sema sema sema.
Kivumbi. Kwani sikujui kama umeenda kazini?
Umesikia? Sema chap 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 chap.
Chap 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 chap.
Upesi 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 upesi.
Hebu sasa upesi upesi nitasemaje na wakati mimi maneno yangu yalikuwa yamepangika vizuri.
Basi.
Utajiuliza mume wangu leo yuko Ikulu au kasongewa na usalama.
Ushawahi kupiga simu?
Chapuo.
sasa bwana, ipi kali ya leo inahusu hiyo hiyo pole, lakini huyu anamwambia ex wake pole.
Twazetu.
Kivumbi.
Ngoja, kuna pole mbili. Maana hii pole ya kwamba pole ile ya mapenzi au pole utajijua mwenyewe.
Yani pole utajua mwenyewe, koma.
Maana zipo pole ya koma. Maana kuna pole nyingi jamani. Kama zile asante, maanake kuna asante nyingine anakuambia asante, nyingine asante tutaonana wewe, basi ujue wewe hiyo asante.
Na hata nikikwambia asante sana
Nyingine asante, asante.
utajiuliza.
Utajitafuta.
Asante sana. Lakini zile nyingine asante.
Yani ya kiupole zaidi.
Twende ipi kale.
Sasa hii kuna pole ya ex.
Tusikilize hapa ex pole.
Sashi taratibu bwana. Maana hizi nyimbo hatari.
Anakwambia mimi ndo yule niliyokupa moyo wangu ukautia maji, si ndio?
Ukautia maji. Mimi ndo yule ulionifanya mimi nikagombana na ndugu zangu. Wewe.
Nimejitahidi nikasema hapa, kwa sababu saa nyingine katika mapenzi unakuwa unaambiwa, watu wanakuwa wanayaona.
Mapenzi bwana. Na ndugu wamekaa vikao, huyu sie.
Sie.
Huyu sio, unaona kama hupendwi.
Ah, ndo huyo huyo. Mimi sijamuona mwingine
Hamnipendei mema tu mie, nimegombana na ndugu zangu
Na wengine wanakwambia udugu na ufe, lakini huyu siachani naye.
kabisa.
Kabisa.
Mwisho wa siku kidampa.
Kumbe yule ambaye unasema huachani naye sasa anakung'ong'a.
Sasa hicho kidampa hicho ndo kini.
Kijigari kiwazi hivi kidogodogo kidampa.
Jamani, jamani, mimi ndo yule niliyokupa moyo wangu ukautia maji.
Ukaniona si chochote si lolote, sifai kabisa.
Lakini afadhali hivyo maji kuliko moto.
Maana
Angalau kautia maji.
wengine wanaripua kabisa.
Kaa jiko la gesi.
Jamani, kwenye maisha haya ukikutana na watu ndio unajifunza, lakini tuwe pole.
Kabisa. Hatari kweli kweli.
Hatari. Na bila kupitia maisha haya unakuwa bado
Bado bado bado
Hujafikia.
lazima upitie kwenye maisha.
kabisa.
Yani unapelekwa kule, unasema ngoja nikakupe changamoto huku kidogo, unakutana na mtu hey.
Lakini ukishapata changamoto hizo baadaye inakuwa hazikusumbui.
Ndio nakaa sawa.
Mwanzo tu nakwambia, mwisho unasema na njia, mimi ushafikia stage hiyo
Nakaa sawa. Lakini ndio nafsi huwa haikubali.
Mungu atunusuru.
Ndio nafsi huwa haikubali, unasema imekuwaje wewe nakutana na wewe imekuwaje?
Kabisa.
Alafu yule ambaye unatamani kukutana naye yeye anapita njia nyingine na wewe unapita njia nyingine.
Amuonane.
Alafu huyu ambaye unasema huyu kumbe anakuja kukuuliza ndo anapita njia yako kila siku.
Hamuonani. Kweli.
Kila siku anapita njia yako. Jamani pole.
Chapuo.
Hatari.
Hatari. Haya, tupigie simu kupitia 0778365656. Tupigie simu. Kuna kipenzi changu anauliza, jamani nimekutana na nani? Nimekutana na mwamba.
Mwamba huyu hapa.
Kwenye line, hello.
Halo Damina,
Oh, mambo.
mambo poa, kwema hapo studio.
Kwema, nani mwenzetu, uko wapi?
Kwema.
Naitwa Mama Sahi kutokea maeneo ya Chani Kikobweni.
Kutokea Chaani Kikobweni tuna ex pole na nani?
Akidampa.
Kidampa.
Kidampa.
Nakwambia hiyo ya mwanzo imetisha, ex pole.
Awe pole tu. Asante sana. Haya, ex pole, awe pole huyo jamani. Muda umeupoteza ex wewe. Utanilipa. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Waalaikum salam.
Hatujambo wazima?
Wazima, kwema.
Wazima.
Sema.
Haya, tuambie nani mwenzetu, uko wapi?
Mama Rai kutoka Kiwenga.
Haya, kutokea Kiwengwa, tuambie Kidampa na ex pole.
Pole huyo.
We pole.
Awe pole.
Sana tu.
Anakusikia.
Aumia hivyo hivyo.
Asante ex pole.
Kumbe mwisho anaumia ex.
Tokea Kiwengwa. Na mia wanajikaza tu kisabuni.
Basi ex pole.
Ex pole. Kupitia 0778365656. Hello.
Aumwagwi huo.
Au mwagwi huo.
Utamwagwa huo.
Utakaushwa, utakaushwa lakini haumwagwi.
Asante Dida analijua hilo.
Tena.
Nalitambua shoga yangu.
Haya, tuambie kwa faida ya msikilizaji.
Kwa faida yao, naongea na mwenyekiti wa Lara ni Fatma Mo, ex pole.
Ex pole.
Yupo.
Fatma Mo anakusikia huko ex.
Sio yeye.
Usije ukataka kurudi alafu anakwambia nilikusikia kwenye chapuo.
Aumwagwi huo.
Au mwagwi huo. Asante. Maana kuna maex wengine sio ile ex na ndazi, unachagua ndazi. Maana wengine wanarudia jamani.
Kabisa.
Utasikia tu wako pamoja hivyo.
Hatari. Tena ya moto ya moto.
Ya moto moto. Hello.
Halo dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa faida msikilizaji na kwa faida ya ZBC Radio, si mwingine ni Juma Ali Amadi kutoka vitongoji Uwandani Geita Jirani Kochi, lakini da wewe pia tuna chaguo leo yani.
Aha.
Wewe pia tu yani.
Haya tuambie wapi?
Mimi nipe pole kabisa yani.
Awe pole tu.
Nipe pole, awe pole, awe pole tu. Pole na pole, wewe achia tu yani.
Anakusikia wewe.
Asante, huyo amesikia.
Pole yake.
Pole yake. Tunasubiri simu moja ya mwisho ili tukamilishe.
Watu wana maex.
Watu wana maex. We, kwenye maisha haya.
Hawana ex, wana maex
Ex
Labda
wamejaza.
pole.
umesikia aliyekuwa ana ex labda amezaliwa jana. Halo. Halo.
Oh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mwenyekiti wa timu Chamcham Khadija Upendo kutoka Fuoni.
Haya, tuambie mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Kidampa.
Hicho kidampa jamani. Umempa moyo wako akautia maji.
Umeona eh?
Umegombana na ndugu zako ukasema udugu na ufe, lakini ndio wewe.
Ndiyo maana ndio maana akatenda kwa sababu kidampa tu kawa.
Hapo, asante.
Chapuo.
Jamani, tumepiga kura 4-1, si ndio?
Watu wana vibe.
Haya. Ex pole ndugu yangu. Jamani, anasema leo ni siku ya furaha na sisi tuna furaha kweli kweli.
Kabisa.
Au kuna aliyenuna humu ndani?
Humo hayumo.
Kuna aliyenuna?
Unanuna nani?
Kwa
Unanuna kwa sababu
Kuna
leo hakuna.
gani?
aliyenuna?
Mimi maisha yote nafurahi.
Kwa leo hakuna.
Haya, pesa tunazo hatuna?
Pesa tunazo.
Tunazo na tunatamba nazo mie.
Hatuna tamba nazo. Na tukiwa hatuna pesa hatununi.
Hatununi.
Hatununi, marufuku kununa.
Marufuku kununa. Jamani, hata kama hamna pesa kwa majumbani, marufuku kutununia. Mnanuna nini?
Unanunia nani?
Tukinuna sisi mnafikiria tutawafungulia milango?
Unanuna kwa sababu gani?
Na nyie ndio mnaochelewa kurudi.
Tukiamua kununa amuli. Lakini siku hizi sio kwa susia kula. Unasikia Dida? Sio kwa susia kula siku hizi hapa.
Kumbe.
We, kuna watu wanapika vyakula hawana mlaji.
Chapuo.
Kuna watu wanapika vyakula mlaji havina.
Leo ndo maana mambo leo na nini leo?
Umeona eh?
Maana leo naona
Na wala tu umesikia? Zamani ilikuwa wanasusiwa chakula hawapewi, lakini
Ehe.
Hawana pakula.
wanalala hawana pakula. Zamani ilikuwa wanafungiwa milango, hawana pakulala.
Hawana pa kulala.
Zamani ilikuwa wana nguo zile zinatiwa maji ili wasiondoke. Au wengine mpaka moto wanatia. Jamani, haya sasa hivi tuondosheni.
Kabisa.
Tusiwasusie kula.
Marufuku kununa.
Watu wamepika vyakula hawana walaji. Tusiwalaze nje, kuna watu wameacha milango wazi huko wanahitaji watu wakalale. Tusiwafichie hizi nguo zao, hizi fulana zao, sijui shati zao, suruali.
Watapata mpya.
Kuna mtu anaenda dukani ananunua suruali hana hata mvaaji. Yaani anaziweka tu ndani, anasema huko atakayepita mvike.
Atakayepita
Nadaka.
Kwa hiyo sasa hivi tupambaneni, huu ulimwengu umebadilika kidogo. Maana tusije tukasema hapa tunamnunia Sashi asile. Anasema hebu acha.
Usije ukasema tunakomoa kumbe tunakomoka sisi.
Anakwambia achana na mimi.
jambo dogo tu. Koma.
Koma.
Sikutaki, sikupendi.
koma.
Ndio unaposikia koma.
Sikutaki.
Jamani, si leo tuna furaha, tuna furaha kweli kweli.
Kabisa.
Na furaha ndo kaida yetu mara zote, siku zote manake.
Tena leo imezidi maradufu kupitia hii siku ya leo Disemba 23.
Siku hazifanani. 23. Ndio.
Kipenzi amezaliwa leo cha Wazanzibari. Nazungumzia kipenzi cha Wazanzibari kwa sababu tumekirudisha tena kwa kuwa bado tunakipenda, si ndio?
Kabisa.
Mitano tena.
Si mwingine ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo pia ni makamo mwenyekiti wa CCM Zanzibar.
Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Jengine mlezi pia wa Zanzibari, si ndo mlezi wetu jamani, si
Swadakta.
Mlezi wetu.
ndo baba yetu Mwingine kipenzi cha Mama Mariam Mwinyi.
Hilo ndo umelisahau sasa.
Jengine.
Jengine nipe wewe huko.
Kule kwenye jumba la kijani kule.
Nishataja kule.
Tayari
Makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti CCM Zanzibar nishataja.
nilikuwa niko mbali kidogo.
Ulikuwa uko mbali wewe.
Alikuwa na pole huyu.
Alikuwa anapewa pole. Nilikuwa na umesoma message, umeambiwa pole kwa kupiga nyimbo ya birthday.
Alikuwa na pole.
Lakini hii asikupe pole, hii mwambie naipiga kwa heshima hii.
Kwa heshima na taadhima.
Jamani, kwa wale wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo wanaungana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na sisi hapa tulikuwa tukiangalia pia mubashara kabisa kwenye uzinduzi wa mji wa Dr. Hussein Mwinyi kule Mombasa, amefanyiwa surprise.
Na mimi
Sisi wenyewe tumeshangaa kwa kweli.
Na kwa ule ukubwa wa keki ambao tumeuona itatufikia na chapuo.
ningelijua hili.
Itatufikia kwa sababu wewe ukisikia keki ya taifa ndio ile ambayo amekata leo.
Lazima.
Ile ndio keki ya taifa, kwa sababu naamini nitakula kipande ile.
Umeona eh? Ndio.
Kwa sababu ile keki wakati tunaangalia hapa tulijua sote, mimi mwenyewe nilijua ni ramani ya ule mjengo, yani zile nyumba, ule mji, ramani ya ule mji. Nikajua kwamba labda imewekwa tu pale kama ramani imetengenezwa. Naona vinatoka uma, visu, sijui nini. Nikasema hii ramani leo inakatwa vipi? Kumbe keki.
Lakini tufahamu kuwa amezaliwa Disemba 23 mwaka 1966. Na Amina, ukisema kuwa keki ya taifa ndo ile, mimi nikwambie tu wewe Mzanzibari, wewe Mtanzania, keki ya taifa tumeshakula na tunaendelea kula. Kama umeshapita pale flyover Mwanakwerekwe au Amani, tayari we keki umeshaila ya birthday,
Ndio.
Na anaendelea kula.
kwa sababu yale ni miongoni mwa mafanikio.
Kama umeshaingia kwenye soko la Mwanakwerekwe ukanunua nyanya hapo, ukanunua sijui vitunguu, sijui bamia, mbatata, hiyo nayo unakula keki.
Hayo yote ni mafanikio ya awamu ya 8
Jumbi kule umeingia.
Na hakuna kitu kizuri kama unapita na kwenye flyover na gari ya abiria bwana.
kabisa.
Juzi nilipita na gari ya abiria.
Yaani utaona tu yani wanavyosherehekea.
Hisia kabisa.
Tena wengine wanakuambia turudishe tena mama.
Na kwa sababu mwanzo ilivyokuwa ikitengenezwa hakuna ambaye, wengi hawakuamini kile ambacho kimetokea.
Ndio. Hakutarajia kabisa.
Pale itaekwa flyover, pataekwa sijui daraja, sijui kivuko, yani majina mengi yalitajwa, lakini mzigo ule pale.
Ndio.
Na ndo yule aliyesababisha awamu nzima, lakini yeye ndiye kiongozi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na leo ni birthday yake, na sie wanachapua tuko nyuma
Sasa ukiwacha ule, kuna
Kabisa.
kumtakia kila la heri.
mwingine uko Amani huko. Bado hujamaliza ule.
Umeona
Ndio.
Kwa hiyo unapanda huku unashuka, unaenda kule unapanda nyingine.
Dude hatari kweli kweli.
Dude.
Hasa juzi mimi natoka Kiembe Samaki, eti dereva wakati huo tunaelekea daraja bovu, tunaelekea Bububu.
Naijua hiyo, tupite wapi?
Dereva anatuuliza, tupite wapi? Tupite juu, tupite chini?
Tupite chini. Chini.
Watoto kama tuliambiwa ile tunaitikia maulidi juu. Kuna mama mmoja akamwambia, aka wewe huna adabu, utupitishe chini leo tena.
Na wengine bado ndo wanayafanya yale mazoezi ya kuwa mtu akapapande pale.
Umeona? Jamani, hizo ndio keki ambazo tunazila, na hivi tunavyozungumza, hayo ndiyo maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya na anaendelea kuyafanya.
Na ndio tuliokuwa tunayataka na tunategemea.
Skuli mbalimbali ambazo sasa hivi tunajionea, hospitali tena ndo tusiseme, barabara mpaka vyumbani.
Tena Amina, ukizungumza skuli, ukizungumzia skuli sio zile ambazo tumesoma sisi Mabanda yale mtu akirusha jiwe sijui ya visa enzi zile upupu.
Maana
Sasa hivi skuli umo ndani kwa ndani, air condition imo umo, wifi yumo umo, makompyuta yamo umo.
Upupu.
kila kitu
Yali mtoto anakuambia saa nyingine, mama mimi niko skuli bora nikae huku huku, kwa sababu akiangalia baadhi ya mambo hayafanani na chumbani kwake.
Vifaa vyote vipo.
Tena.
Kwa hiyo anaona skuli yuko huru.
Yaani raha raha tu.
Mkiongea hivyo mimi namkumbuka yule shehe wa Pemba. Lakini bora tumwache.
Tumwache kidogo.
Unamkumbuka shehe wa Pemba?
Asemaje?
Hujawahi kusikia?
Tukumbushe Sashi,
Tukumbushe tuna mengi.
Shehe wa Pemba alisema live bwana.
tukumbushe.
Ukitaka kufanikiwa fuata nyayo za Dkt. Mwinyi.
Basi.
Mnaikumbuka ile?
Alimaliza yule. Maana anakwambia yale ambayo tulikuwa tunayahitaji ndio haya.
Ndo hayo.
Nataka nini tena sisi?
Akipo.
Tupewe nini jamani? Jamani, leo amezaliwa kipenzi cha Wazanzibari, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini Leo ni siku yake, ila hakukaa nyumbani akasema leo nakunywa labda mirinda na watoto wangu na nini.
Kabisa.
Sasa hivi hivi tunavyozungumza yupo kwenye majukumu ya utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Yupo na majukumu.
Baadaye tutagonga kitu hapa DJ, si ndio?
Tagonga vyuma hivyo viwili.
Kwa vyuma viwili, vyombo.
Vyombo.
Hatari. Haya, tupigie simu wewe ambaye umezaliwa siku kama ya leo, tarehe hii ambayo tunaizungumza. Kama nina kauchoyo fulani hii tarehe kama ya kwangu mimi ingekuwa leo.
Mimi naloshukuru kuwa tumezaliwa mwezi mmoja tu, Disemba.
Una shajipachika.
Nakwambia, lakini wewe ndo umeanza.
Disemba. Mimi
Lakini
Wewe ndo umeanza.
nimetangulia.
basi na mimi nashukuru mwezi wa jirani, maanake mimi mwezi wangu wa 11.
Karibu baada ya mwezi wako jirani yako.
Kwa 11 wa 12 kwa Mheshimiwa Rais sio mbaya, kwa sababu akitakiwa watu 40 tuliozaliwa karibu karibu, na mimi naingia.
Kwa hiyo 12. Sio mbaya jirani, jirani.
Mimi jirani wake.
Jirani, wewe jirani.
Unajua kuzaliwa na mheshimiwa viongozi wakubwa kama hawa inaleta raha jamani.
Tupokee simu.
Haya, kupitia 0778365656. Tupigie simu furaha yako ya leo jamani. Umezaliwa na Mheshimiwa Rais. Rais leo akisherehekea miaka kadhaa na wewe unasherehekea miaka ya kwako. Inapendeza. Hello. Hello.
Halo.
Oh, habari.
Halo Damina.
Oh, mambo.
Mambo poa, nimerudi tena mimi Mama Sahi.
Mama Sahil, tuambie nani amezaliwa?
Kwa faida yao nipo hapa maeneo ya Chani Kikobweni, nampongeza shemeji yangu mpenzi Daudi Ame Haji.
Bwana Daudi amezaliwa leo.
Tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, namtakia kheri.
Asante, mwambie Bwana Daudi amezaliwa tarehe pamoja na Mheshimiwa Rais.
Mambo yake basi poa poa hayo.
Mambo yake poa.
Na haya, msalimie da Hadija, mpe salamu na mama
Asante.
Aya,
Abduli.
Haya, asante, tunakushukuru.
asante.
Haya, tupigie simu kupitia 0778365656. Hello. Hello. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Rais wa kuchika mtoto mwingine pakita tabu na kisha kijambani wakuchika vinaambia dada hapo.
Hapa tuko poa, pakacha tabu raisi. Tuambie nani amezaliwa huko?
Leo amezaliwa mjomba wangu leo Mwajuma Haji alifika umri wa mwaka kama 10 hivi.
Asante. Umemwandalia nini huyo mjomba?
Hapa nimeandalia maisha mema, tunaambia asome tu hapa.
Haya, asante sana, na sisi tunamtakia kila la kheri.
Karibu kuchukua hapa, kuchukua pesa. Karibu kuchukua pesa hapa na mbaazi. Karibu pesa na mbaazi dada hapa.
Tukachukue pweza na mbaazi.
Pweza na mbaazi.
Mambo yako
Nisalimia hadi tano hapo.
Unanitafutia maneno wapi?
wapi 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 wapi?
Matendo
Matemwe.
Haya, tutumie message.
Tutakuja.
kwa msalimia kile sasa wewe.
Haya, asante. Atume message, atupe location vizuri. Sifanye masiara pweza na mbaazi.
Tupate kwenda.
Halo. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama sijui za hapo studio.
Nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Beto kutoka Kianga.
Kutokea Kianga, tuambie nani amezaliwa.
Amezaliwa mdogo wangu kipenzi, amezaliwa siku kama ya leo.
Asante, unamwambiaje?
Nampa ujumbe tu aache wizi na kutokuwadharau wazee, aache hizo tabia.
Aha. Aache nini wizi?
Ehe.
Mwizi eh. Mwambie leo siku yake muhimu tena, amezaliwa pamoja na tarehe ya Mheshimiwa Rais. Awe na ndoto za kuwa rais, sio mwizi.
Haya, nitamwambia ila huyu mbishi hata mwizi hata.
Basi tena.
Hatari toba, basi basi, poleni. Haya, hatari jamani, Tukazaliwa leo lakini tabia yake inakuwa mtihani. Haya, simu ya mwisho hii hapa. Halo.
Halo dada, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Juma Ali Hamadi kutoka vitongoji Uwandani Tajiri wa Mikosi, lakini nimerudi tena ndani ya studio yetu ya ZBC Radio maeneo ya mmoja hapo.
Kabisa, tupo maeneo yetu ya kujidai kwa raha zetu.
Hakika kabisa, na wacha tujidai na rais wetu mwenye kabisa.
Tena na leo amezaliwa, tunampa maua yake.
Ni sawa sawa, ni kweli, lakini pongeza Rais yeye mwenye Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, adumishe vizuri. Lakini na
Amin.
Amina.
mimi nitampongeza mwanangu kwa kuzaliwa siku ya tarehe kama leo na siku kama hii ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 12 kabisa.
Asante, nasi tunamtakia kila la heri mtoto wetu.
Na nyinyi nyote kabisa hapo katika ujumbe wa ZBC Radio.
Asante sana, tunakushukuru.
Asante.
Na jamani, tumekamilisha zoezi la kupokea simu.
Meseji zipo nyingi, meseji zipo nyingi. Tuwashukuru wale wote ambao wamempongeza rais wetu, akiwemo Sheri kutokea kule Daraja Bovu, kutokea huko Jambiani, na wote wote ambao wanatuma message, Kasim kutokea pande za Mpapa, na wote tuambie tuko pamoja na Mungu atajalia heri pia.
Haya, Sash. Hivi kuna mtu anajitoa kwenye timu Hussein Mwinyi?
Tupo timu tupo.
Hakuna. Lakini kuna mtoto mzuri pia akazaliwa kwa siku ya leo, ni mjukuu wangu huyo. Kidogo nimepitikiwa, unajua tena mabibi wakishakuwa watu wazima.
Umezeeka bibi, umezeeka.
Anaitwa Mahir Abdallah, akazaliwa tarehe kama ya leo.
Na Mheshimiwa Rais mwenzangu. Katimu Hussein Mwinyi jamani, mpo?
Kabisa.
Tupo.
Tupo.
Kwa kila aliye Zanzibar yeye ni timu Hussein Mwinyi. Maana ndio tunakula matunda yake jamani.
Mzazi mwenzangu,
Anakuita kule.
Oh.
bado kidogo tu mtoto wetu azaliwe tarehe 1 na
Bado kiduchu tu.
kidogo.
Hatari kweli kweli.
Mnamrefusha.
Watu na wazazi
Kafanya haraka, kafanya
Amefanya
wenzao.
haraka.
haraka huyo. Jamani hatari kweli kweli.
Yaani huu mwezi wa kibabe kweli kweli, Disemba kama naiona.
Mwanamke jasiri ameshaingia humu ndani. Karibu bibie.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo Dr. Mwinyi amezaliwa. Na we timu Hussein Mwinyi tunajua.
Happy birthday kwake. Kweli.
Au we unaambiwa timu ya rais utapingana nayo wewe.
Aho upinge hata kidogo.
Unaanzaje kupinga kwa mfano?
Haya, karibu.
Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum
Waalaikum
Kwa
salam.
salam.
majina anaitwa Haitham Voyamer, ni mfanyabiashara na ni mwanzilishi wa Isam Collection. Isam Collection inapatikana Fuoni, njia ya Mambusasa, mkabala na skuli ya Alkui.
Tena. Asante. Mfanya biashara huyo.
Fanya biashara.
Unafanya biashara gani?
Biashara gani?
Biashara ninazozifanya ninahusiana na mapambo ya kike na ya kiume. Tunauza nguo za kisasa, tunauza mikoba na accessories zote zinazohusiana na urembo.
Asante. Hapo umemaliza urembo mwenyewe mrembo, mashallah.
Asante.
Hebu tuambie umeanzaje anzaje? Maana yake unaambiwa kwenye kuanza huko, unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo sasa hivi we ni mfanya biashara, umetoka kwenye ujasiriamali.
Kweli. Mali sasa hivi nifanya biashara.
Maana tunakuwa kwenye wajasiriamali, baadaye unakuwa mfanya biashara, mara unakuwa sijui nani mabilionea, tena unakuwa huko. Hebu tuambie ilikuwaje safari yako mpaka ukawa mfanya biashara?
Hii safari yangu nimeanza ni muda sana. Toka nianze kufanya biashara hii ni miaka 5. Nimeanza biashara nikiwa na umri wa miaka 22, ambapo kunafanya biashara huku nasoma chuoni. Kwa hiyo katika pirika zangu za kufanya biashara nikaangalia kwanza, lazima ukitaka kufanya biashara unatakiwa ujue pointi gani unaenda katika biashara.
Ndio.
Biashara zako utawalenga ni nani na nani utakao kupokea kwanza biashara. Challenge zipo katika biashara.
Kabisa.
Kwa hiyo katika kufanya huku naenda zangu chuoni, huku natakiwa nifanye biashara, mambo mawili hayaendi kwa wakati mmoja, lakini nilikuta najifanyia bila kutarajia.
Ndiyo.
Nilifanya biashara nikaanza kufanya business online.
Okay.
Kutoka na business online una posti huku, unakuta pengine biashara huku una posti just mtu kila mtu, so mwanzo kuzoeleka ni ngumu.
Ndiyo.
Kabisa.
Kwani kuzoeleka ni ngumu mpaka mtu akukubali wewe mfanya biashara, unatakiwa upigwe makofi sana.
Ndiyo, pambane.
Kwa hiyo nilianza biashara nikianza na kama mtaji wa kukopesha.
Okay.
Kufanya biashara kwangu nakopesha, unakuta nafanya biashara, nauza vidani, nauza pengine nguo za ndani, nauza madira, lakini hata ukishamaliza kukopesha mpaka upate ile pesa yako uipate kwa ni mtihani.
Taban.
Kwa hiyo nimefanya challenge ni nyingi, unasota, unakuta pengine umekopesha, muda haujafika, pale mtu anamdai pesa yako, mtu anakuzungurusha huku mara kule. Unakuta huku mtaji pia vile unadidimia chini.
Tunajuana.
Katika safari yangu nikapishwa, nikakata na tamaa, nitafika. Maana ukiona watu wanafanya biashara wanatajika mtu fulani, mara yule nani, mpaka ukifikia ile kutajika sasa Isam Collection ni jambo la kushukuru.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya nikaona hii kukopesha itanipotezea muda sana.
Kuna mitandao siku hizi tunatumia.
Mm.
Natumia mitandao, natumia Instagram, natumia TikTok, natumia Snapchat na WhatsApp.
Mhm.
Nikaona kwa nini mimi nachukua biashara nafanya kupitia kwa watu ambapo nanunua kwao na mimi nauza. Kwa nini na mimi nisianze kuunganisha ile magrupu ya mitandaoni?
Ndio.
Nikajiunga katika grupu langu kwa sababu jina langu naitwa ni Haitham, lakini jina liendane na mwenyewe, usitafute jina ambalo mtu akikuuliza mtu fulani anashtuka ni nani.
Mm. Ndio.
Mm.
Lakini nikasema ile Haitham nitaifanya vipi ili nitengeneze brand yangu.
Okay.
Katika Haitham nikatoa ha, ikabakia ni Itham.
Etham.
Itham Collection. Kwa hiyo ukiingia katika social media, katika akaunti zote unanipata kwa Itham Collection. Kwa hiyo nikaanza kufanya biashara, nikawa na posti.
Okay.
Mwanzo mgumu, unaweza ukaposti, unakuta tu just mtu anaona kawaida.
Mm.
Mm.
Tutafanya vipi? Lakini unakuta leo hukati tamaa kutokana na unatafuta, mwanzo kutafuta lazima upambane ili kufika.
Ndio.
Nikaanza kufanya hivyo hivyo, Mungu hamtupi mja wake, alhamdulillah.
Kabisa.
Kutoka online mpaka sasa hivi naweza kumiliki duka langu, alhamdulillah.
Mm.
Mashallah.
Na duka langu ukifika tu skuli ya Alkuwi, ukiulizia pengine kwa kina Itham wapi au Itham muuza nguo, na mbona ndani pale tu unampata.
Mm.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi tayari umeshakuwa, yani hata lile jina tayari.
Yaani hata ukiingia online ukisema Itham ni nani, ukiingia tu kipeperuzi, alhamdulillah, TikTok wapi unanipata.
Mm. Mm. Kuna mtu alikuwa anakushika mkono katika hizi safari zako kwa sababu zilikuwa ni ngumu, umeingia huku watu na wanakuangusha.
Safari zangu ni kweli, wazazi wangu sikati tamaa, kwa sababu mama yangu mimi nilikuwa nifanya biashara.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika zile challenge, katika alikuwa nazoziona nilikuwa napata kupitia mama yangu.
Mm.
Kutokana na vile nimekuambieni mwanzo, nilikuwa ndo nasoma chuoni, huku nakuta nalipiwa ada, huku nafanywa nini.
Mm.
Kwa hiyo lazima ile mama kama ni mama, je, tunaofanya sisi biashara tofauti na wazazi wetu.
Mm.
Wazazi wetu wao walikuwa ni kukopesha tu, lakini sisi kuta simu tunayo wapi?
Ndio. Mm.
Ni kiganjani.
Ndio.
Simu yangu ndio ilikuwa ndo, yani duka langu mimi ni simu. Unaweza ukanikuta nimekaa na simu, huyo ana chati au anafanya kitu gani?
Okay. Yeah.
Kumbe mimi ni biashara yangu nipo kwenye simu.
Mhm.
Duka langu mimi ni simu. Mtu anaweza kupigia nataka pala fulani, unapatikana wapi? Duka lako liko wapi? Unakuta ni challenge. Tunakuta duka langu liko wapi?
Mm.
Naambia mimi niko pala fulani, sikati tamaa. Kama sina duka, naambia njoo pala fulani utanikuta.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa nyumbani.
Ninafanya nyumbani, ukija sitting room kumejaa mizigo tele, lakini sikati tamaa, unakuta mtu naambia njoo hapa ndo dukani.
Eh.
Sababu hata kama uko kichochoroni popote jina unafuatwa.
Ah, okay.
Jina ni jina tu, ni
Mm.
Kabisa.
kulitengeneza.
Ndio.
Hata ukiwa kichochoroni uwe wapi, ukiwa na jina na ukiaminika na ukifanya biashara kwa hali ya juu, unawin.
Mm.
Itham Collection ni safari refu ambayo umetuelezea, lakini bado hujakata tamaa. Hebu tuambie, je, hizi biashara ambazo kwa sasa unafanya unachukua hapa hapa Tanzania au unatoka nje ya Tanzania?
Kweli biashara zangu nachukua ni hapa hapa Tanzania, lakini Tanzania wenyewe ni kama nina agent wangu.
Mhm.
Mm.
Baadhi ya nguo kama zinatoka Uturuki, zinatoka China, yeye anazifikisha pengine ni Dar, alafu mimi wa Dar nasafirisha mimi kuleta kwa Zanzibar.
Okay.
Okay.
Na nguo zako, kwa sababu wakati mwingine mtu unajua kwamba yani nguo leo nimemuona nayo Asha, ukipita tu hii ndio ile nilomuona nayo hii, yani nguo zako zina upekee.
Inakuwa nguo zangu sijisifu, ile nasema ukweli.
Mm.
Nguo yangu ukivaa huwezi kupata darajani kama ukiweka 2 kwa 3.
Okay.
Yaani nguo yangu ukivaa ndo unavaa unique, unaambiwa kizuri kinajitembeza.
Mm. Okay.
Ukivaa basi unaonekana uko unique.
Okay. Una familia sasa hivi?
Na hapana, sijaolewa.
Ah, bado. Ah. Maana tulikuwa tunahitaji sapoti ya baba mwenye nyumba huko, lakini mkuu wa kaya, lakini hilo itabidi alikuhusu kwa sababu bado,
Mm. Mkuu wa kaya.
Hapana,
lakini
Bado.
sijaolewa, nakaa na wazazi wangu, nakaa na familia yangu, baba na mama kwa ujumla. Naona wananisapoti kwa hali ya juu, nashukuru alhamdulillah.
mm. Okay. Labda kuna watu wengine ambao unawapitisha kwenye hizi njia ili za kuweza kupata mafanikio, kama wewe ukiwa ni binti mdogo lakini umefikia katika, umetoka ujasiriamali mpaka umekuwa mfanyabiashara. Kuna watu wengine tayari unawatengeneza?
Ndiyo, mtu anakuja anakufuata. Mfano wewe umeanzaje mpaka kufikia hivyo? Mfano mimi na mtaji wangu ni kiasi fulani.
Mm.
Je, kiasi fulani hichi naweza nikafanya? Kwa sababu biashara sio lazima ukue hapo kwa hapo.
Mm.
Lazima kwanza uanze mdogo ndipo uende juu.
Ndiyo.
Mfano, kwa sababu kama mimi binafsi nilianza na cheni tu zile za kike, mara
Mm.
Mm.
vipete, sababu ndio eji zangu nazocheza na wale wenzangu. Mara nimeuza hivi vipete nini.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja akakuuliza, nini naweza nikafanya hivi, na alhamdulillah nauza nguo kwa jumla.
Mm.
Mtu anaweza katokezea niunganishe, sababu wewe pengine mimi nauza nguo kiasi fulani na mimi nipate chochote kitu, kwa hiyo utanisaidiaje? Mimi namwambia kiposti, kwa sababu nina posti ni magrupu yangu ya WhatsApp na posti Instagram. Kwa hiyo maybe nguo wewe posti status, sababu sio wote unaoposti status watakuwa naangalia tu nguo zako, wanaangalia tu umeposti nini.
Ndio.
Katika unaoposti japo mmoja atapata kupenda anachokiuza. Kwa hiyo unakuta hao hao ambao wanakuja kwangu kumpa support kwangu mimi, kaposti nguo, kama nguo inauza shilingi 40,000, basi nampa percentage yake, namuuzia kwa jumla, na ile ambayo ndio nauzia mimi akaipate yeye.
Okay.
Ndio.
Haitham, ulituambia kama mwanzo ulianza hizi biashara huku unasoma.
Okay.
Tunataka kufahamu ulikuwa unasoma kitu gani au ni hii masuala ya kuhusiana na biashara?
Nilikuwa nasoma ni wapi? Ni Maruhubi, nilisomea utalii, nimesoma certificate.
Hongera.
Nimemaliza certificate nikaingia diploma ya tourism management.
Okay.
Uliwezaje huku ukiwa unasoma lakini nako unafanya biashara, na baadhi ya wanawake wanakuambia mimi siwezi, huku nikiwa na kazi, huku sijui na masuala kama haya yamenishinda. Wewe ulifanikiwa vipi? Kwa sababu hichi kitu ulichokaa ni cha mwanamke jasiri, na naamini mazali wewe umefanikiwa huku unasoma na huku unafanya biashara.
Kweli.
Kwa hiyo katikati hapo pana ujasiri. Tuambie ili na wengine wajifunze.
Ujasiri upo, unakuta katika kusoma unatakiwa muda wa masomo unaweka ni muda wa masomo, muda wa kufanya biashara unaweka muda wa biashara. Kwa hiyo unakuta mambo mawili, wengine wanakuambia mambo mawili hayaendi kwa wakati mmoja, lakini nilijua nikiwa ni muda wa biashara ni biashara, nikiwa ni muda wa kusoma na nasoma, na nashukuru nimemaliza na nimepata vizuri, nimekuendelea tu degree. Hamu ile ya kuendelea haikunitia kutokana nishaanza kuwa na ile hamu ya shauku ya kuendelea kufanya biashara zangu.
Okay.
Ufanyaji wa biashara kwenye mitandao, yani tuseme online, watu wanasema wengi huwa wanavunjika moyo kuhusiana na maneno yale. Yani mimi nimeingia, yani wa pengine mimi nakuuliza jambo tofauti na
Kweli.
Kiposti.
ulichokiweka pale, ulichokipost. Yani wewe umeweka nguo
Na hiyo ni changamoto, tena ni changamoto
Ni changamoto ni
labda
kubwa.
kubwa, maybe umeposti nguo pale.
hebu tupe mbinu, manake sasa hivi ndio biashara ziko huko kwenye mitandao.
Biashara asilimia wengi mitandaoni unakuta umeposti nguo, mfano nguo kuna red, kuna green, mtu anaanza kukuuliza nguo rangi fulani hapa ipo, at least yeye anaona pale haipo ile rangi, lakini ukuta wewe ukivunjika moyo wewe unamwambia hamna, labda katika rangi nilizoziposti ndio zipo hizi. Je, unakihitaji hicho nikupatie? Au anakuambia sengine umeagizishia nguo online, umeiposti ile nguo, anakuja mtu kwenye picha na live tofauti. Unakuta sijui utamwanzaje mteja, unamwambia kutokana mimi naagiza na wewe nini hujaridhika, basi nitakufanyia option nyingine. Kuna mawili, unaweza kuchagua kitu chingine unachokitaka, au mimi binafsi sipendi kugombana na mteja. Mteja ni mfalme.
Ndio.
Kitu nimekuletea umekipenda, napokea, alhamdulillah, feedback ni nzuri. Itokezee mteja anakuambia nguo hii mimi sijaipenda, iko hivi material, kwa hiyo siwezi ile nikamforce nimpe kitu ambacho alikuwa hajaridhika nacho. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaridhia, kutokana na hali basi pengine ni mitandao, ni simu. Kwa hiyo basi mimi nimekusamehe, nitachukua kitu kingine.
Okay, kwa hiyo imeshatokezea unampelekea mtu.
Natokea sana mtu namsafirishia mzigo, anakwambia mzigo hivi, mwingine umekuja rangi ulionitumia, kama pengine mzigo nafanya delivery da, sababu natuma mizigo alhamdulillah sasa hivi nafanya da, nafanya Pemba, mpaka Kenya natuma kufika mizigo alhamdulillah.
Mashallah. Na wale ambao yani umeweka nguo, yeye hana habari na nguo kabisa, ana mambo yake binafsi, wapo pia?
Wapo yani. Mambo binafsi kivipi mfano?
Wewe si mfanya biashara na upo ule kwenye mtandao kwa sababu ya biashara.
Biashara ndio yani, biashara haisijai kunitokezea hiyo.
Sasa na pale huwezi kuchagua kwamba mimi nani aingie kwenye mtandao wangu, nani asiingie.
Sababu namba yangu ndio ipo pale, mtu anakuja direct, unajua unaangalia muonekano wake, huyu kaja kibiashara au hajaja kibiashara.
Namba ipo. Aha.
Ikiwa hajaja kibiashara, huna haja ile tena kuendeleza story.
Okay.
Direct unakuonesha huyu ni anataka kizumuni gani, kwa hiyo unaachana naye.
Okay.
Sasa hivi una duka lako na umesema kama kuna nguo ambazo unaagizishia, nyingine zinatoka Uturuki, nyingine zinatoka Dar es Salaam, na mitandao ya kijamii unacheza nayo sana katika kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda vizuri. Lakini je, katika hizo nguo ambazo unaziagizishia unakuwa unaposti kwanza ama mpaka zikifika dukani ndio unaposti?
Mwanzo nilipokuwa nafanya online mpaka Nasubiri oda ya mteja. Yani mteja pale na posti, katika kuposti kama katika nguo 10 basi naeka na percentage yangu 5. At least ile akija wengine nilio post ya before hawajajua ziko vipi, kaja kapenda anaona. Lakini sasa hivi kutokana na dukani alhamdulillah tumekuwa tuna posti, tunahakikisha mzigo stock ipo ndani.
Okay.
Asante, si tunakamilisha. Uweze kuwaambia labda una wito gani kwa wanawake, mabinti, ukiwa na wewe miongoni mwao binti mdogo bado hujawa na familia ile ya kujitegemea, hebu unawaambia nini hasa katika kujikwamua?
Katika kujikwamua kwa wito wangu wa vijana, kwanza neno la kwanza, usikate tamaa. Hakuna safari iliyokuwa ni ya rahisi. Kuna kukatishwa tamaa, utambua pengine huwezi, kuna pengine mimi mtaji wangu mimi ndo nitafika kama alivyofika mtu fulani. Unatakiwa wewe ukae, kila hatua ni dua na utafika mbali. Kwanza na malengo, bidii pia inakufanya na wewe ufike pale kitu gani unachokitaka wewe mwenyewe binafsi. Lazima ukitaka kufanya kitu kwanza uwe na lengo gani, nitafika? Au ukiambiwa mtu fulani huwezi kufanya hichi kitu, usikatishe tamaa kutokana na maneno, sababu kila mtu ni fursa. Sasa hivi ukiangalia mitandao ni mengi na fursa zipo chache za kupata ajira. Kama mimi nimesoma, lakini unakuta nilichokisomea sijakifanyia kazi, ila sasa hivi nakuta nafanyia kazi kitu ambacho sikuwahi kuwaza kama nitakifikia hapa mpaka nilipofika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila hatua ni dua, tusikate tamaa. Fursa ni nyingi, hata karanga, hata ubuyu, chochote tu kile unaweza kufanya.
Asante, sisi tunakushukuru na tunakukaribisha tena, na hongera pia kwa mapambano na hatua ambayo umefikia pia.
Haya, asanteni, asante, asanteni, asanteni sana.
Jamani, huyu alikuwa ni mwanamke jasiri ambaye leo amekalia kiti cha jasiri, ni Bi Haitham Vuai Ameri, lakini pia anapatikana kwa jina la Itham Collection.
Itham Collection
Collection.
Maeneo?
ya Fuoni, njia ya Mambo Sasa, mkabala na skuli ya Alkui. Ukifika pale utatupata.
Hebu toa namba zako.
0655 86 54 66. Katika akaunti zetu za social media unatupata kwa jina la Itham Collection, ikiwa ni Instagram, ikiwa ni TikTok, ikiwa na StreetNet.
Asante, sisi tunakukaribisha tena na karibu.
Asanteni na nyinyi mkaribie dukani mje
Aya.
Asante, tutakuja
kuchagua.
Asante, tutakuja na sisi
tutakuja njiani.
Mambo kwa tungo mpendeze, uzuri unajieleza.
tunataka tupendeze tena kabisa kabisa.
Haya, asanteni sana.
Na imani Itham Collection itatupendezesha
Asana.
Kabisa.
chapuo kama kawaida, na unaambiwa kupendeza nguo lakini na maji yale ya kuwa umezaliwa nayo.
Taturipua.
Lazima uwe na maji ya kupendeza mjini.
Aya, mi ni DADA Mama Kina Hassan Hadija Hassan Mfwai, nikwambie Haitham kila laheri. Naamini mdogo wangu mapambano yataendelea na utakipata kile ambacho unakihitajia. Nikwambie kesho nayo siku chapuo kama chapuo, kawaida yetu tutakuwepo siku ya tatu Mungu akipenda, lakini ukumbuke miradi ya mapinduzi, sherehe za mapinduzi miaka 62 ikiwa inaendelea hivyo. Najua huko nje kumezidi kuchangamka, lakini na sisi chapuo tutakuchapuza bwana we, usitununie nunie ovyo.
Kabisa. Acha kununa wewe. Ehe.
No, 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 no. Hatari kweli kweli. Naitwa Asha Hamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini.
Asante DJ, au nikuagie maana leo pole zimezidi.
Nakwambia yuko bize kweli kweli DJ.
Ambie nikuagie, si hatutaki kuyaharibu mambo.
Niwagie, lakini na kama kawaida na ujumbe kwa vijana.
Lete ujumbe. Kukuagia nitakuagia, lete ujumbe tu.
Kwa mimi niseme ujumbe wote niagia.
Wewe sema ujumbe tu, mimi nitakuagia.
Haya bwana, ujumbe kwa vijana, namwambia kijana ambaye yupo mtaani au yupo kazini au yupo sehemu yoyote ya kutafuta riziki. Umri wako ni nguvu, mawazo yako ni mabadiliko, na hatua zako zinaunda kesho yako.
Ndio. Asante.
Don't give up.
Asante jamani, usikate tamaa. Huyo anaitwa DJ Sash, mkono wa mtaalamu, sio kushaham, the young DJ, super DJ, ndio yeye, yote ya kwake hayo. Lakini leo ametakiwa nini?
Umesahau baby face.
Baby face.
Nimesema kwa sauti ndogo.
Ana AKA tele mjini.
Haya, ametaja kwa sauti ndogo kwa sababu asitumie nguvu, asije akaambiwa apu apu, maana
Aba pole.
Akaja akapulizwa pulizwa.
tunajua
Pole.
na sasa hivi anaambiwa hongera kwa kazi. Jamani, tunashukuru Tunatamani pia kutumiwa vimeseji hivyo vya mapenzi mapenzi na wenza wetu. Msifanye masehara jamani, kupendwa raha.
Mimi tayari imeingia.
Vishaingia eh?
Ah, kabisa. Pole kwa kazi.
Haya, na mimi asante. Na mimi nakitamani hakijaja ukufanya ukitume. Jamani, asanteni, sisi tunashukuru sana. Tunaondoka na mfanyabiashara mwenzetu hapa. Sisi wenyewe ni wafanyabiashara, kwa hiyo tuna mfanyabiashara mwenzetu Haitham. Tunaamini kwamba tuko pamoja kesho na usiku tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo, lakini tuna surprise nyingine kwake Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuzaliwa tarehe kama ya leo. Jamani, si tunaenda kuungana na yeye kula keki ambayo imekatwa hivi sasa, keki ya taifa tutaipata tu. Mimi naitwa Amina Mchezo, tukutane tena kesho, lakini muda mchache baada ya kuserebuka humu ndani tutaungana na wenzetu kutoka kule kisiwani Pemba. Bye bye, mchana mwema.